Kwa furaha kubwa sana leo katika kipindi chetu cha Filimika tumeweza kukutana na director, mwandishi, lakini pia muigizaji Ephraim Matowo. Kubwa ambacho tungependa kufahamu kutoka kwako ni vitu gani ambavyo unakuwa unavizingatia wakati wa uandishi wa stori za kazi zako?
Kitu cha kwanza ambacho huwa mimi nakifanya kabisa kwanza kabla sijaanza kuandika story, huwa na niseme kwamba nakuwa na tabia moja ya kujisikiliza. Yaani naweza nikasema hivyo. Yaani huwa na tabia ya kujisikiliza. Kwa mfano nimekuja na wazo labda linahusu masuala ya ndoa. Mimi nina tabia zangu mwenyewe kabisa zinazo, yani za maisha yangu mimi ya kila siku. Kwa hiyo mimi huwa napomwandika labda mhusika, huyu ni mume wa mtu na huyu ni mke wa mtu. Kabla sijaanza kuandika, nikishawajenga wale character, huwa yale matukio ambayo nataka niyapange huwa nayaandika, na arrange kwamba hii ni ndoa ambayo labda itaenda kuvunjika au itapitia visa fulani, kwa ufupi tu. Sasa ule ufupi ambao nauandika mimi huwa naanza kuuishi kabla sijashika kalamu au sijashika laptop yangu. Kwamba hivi kwa mfano mimi nikiwa na mke wangu afu akawa amecheat, nitafanya nini? Yaani huwa najiwaziaga mimi. Sijui kama unanielewa, najiwazia mimi hivi akiwa amecheat mimi nitafanya nini? Kwa hiyo najiquestion, nitamfukuza? Nikimfukuza nitaishije? Je, nitamtamani tena? Je, nitakuwa hivi tena? Kwa hiyo yale mawazo yanapokujaga mara nyingi kuyaweka kwenye uandishi, yanakuwa kama yanagusa kabisa watu. Yaani huwa simwandikii mtu nisiyemjua. Yaani sijui nieleze vipi. Huwa mara nyingine najivaa kuwa mwanamke. Mimi mwenyewe tu nakuwa mama ambaye ameachwa mjane. Huwa najiuliza hivi mume wangu ameniacha hapa nakuwaje? Na ninachukua hata muda wa siku 2 3 nikiwa natafakari ile character. Na wakati mwingine kutokana na ile, kwa sababu nakuwa naivaa ile kabla sijaanza kumwandikia ile profile. Hata nakuwa nikikaa na mtu hata kama ni mwanamke, naweza nikawa namuuliza maswali hata asielewe namaanisha nini. Unaona, nikawa namchunguza tu. Hivi wanawake kwa mfano ukifanywa hivyo unajisikia, mimi nitapiga mtu nifanyeje? Mimi hapo namwacha tu naenda zangu. Yaani kwa hiyo nakuwa na maoni ambayo ni ya watu binadamu wa kawaida wanaoishi maisha yao kila siku. Kwa wakati ambapo nakuja kuandika huwa mara nyingi sitoki kwenye maisha ya watu, nakuwa humo humo. Ya, hicho ndo kikubwa ninachokifanya mimi kama mimi.
Unawezaje kucheza vitu vitatu kwenye series? Kwa maana wewe ndo mwandishi, wewe ndo director, lakini pia wewe ndo mtunzi. Unawezaje kutumikia hizo nafasi tatu vizuri bila kupwaya?
Kitu ambacho kinanifanya niweze kufanya hivi vitu vitatu kwa wakati mmoja, yani kuweza kuwa kama co-producer, kusimama kama mwandishi, kusimama kama director, na cha nne pia kusimama kama actor.
Venus anasubiri mtoto azaliwe, na mpango wake ni kwamba anataka kugawa mirathi.
Cha kwanza ni kwamba kwenye upande wa uandishi, uandishi ni kazi ambayo huwa naifanya nikiwa peke yangu. Yes, kwa hiyo huwa napata time ya mimi mwenyewe kukaa na kuandika, kutoa lile wazo langu na kulijenga. Kwa hiyo hili ni swala ambalo huwa mara nyingi sishirikiani na watu wengine. Lakini inapokuja sasa kwenye haya mawazo, haya mambo mengine haya yananihitaji mimi kushirikiana pia na watu wengine. Kwa hiyo kitu ambacho kinanisaidia sana kwenye haya mambo mengine ni kwamba nakuwa na timu nzuri. Yaani nashukuru kwamba nimeweza kujijengea timu ambayo ni ya watu ambao wako makini sana. Kwa hiyo hata ninapokuwa katika kudirect sipati kazi kubwa. Hata ninapokuwa mbele ya kamera kama mwigizaji, basi hii timu yangu huwa siku zote inanisimamia na inanisaidia kuhakikisha pia nafanya kile ambacho kinatakiwa kutokea pale. Yes, na kwa upande wa kusema kusimama kama co-producer, yes, ni kwamba mimi niko na mwenzangu ambaye huwa anasimama kama producer, kwa hiyo mimi nasimama kama co-producer. Kwa hiyo pale tunashirikiana. Kwa hiyo tunajengana kwa pamoja katika mawazo yetu, tunaunganisha pamoja, tuna produce kazi.
Jambo la kushangaza zaidi ni pale ambapo mara zote nimekuwa nikiona wahusika wengi kwenye series ambazo umekuwa ukiziandaa ni wapya. Ni vigezo gani ambavyo unavitumia kuchagua wahusika kwenye series ambayo unaiandika?
Kigezo cha kwanza mimi bwana, nikiwa na kwanza mimi cha kwanza namwangalia mtu kwamba ana uwezo wa kuigiza. It means hata kama ni mtu ambaye nimemuona kama hivi, naweza nikamwambia bana, hebu naomba tuonane au nini, nikampa hata interview fulani kwamba hebu fanya labda kitu fulani, kama unagombana unafanya nini. Nataka tu nione kwanza uwezo anao. Akishakuwa anajua kuigiza, kumzingatia na mchezesha wapi, huwa kwanza naangalia potentials, wanaita potentials. Yaani vitu ambavyo mtu amejaliwa na Mungu, yani alivyoumbwa navyo, vile vizuri vile alivyo navyo vile. Kwa mfano labda ana macho mazuri au ni mrefu, ni mwembamba. Alafu pia naangalia baadaye mapungufu ya ule mtu. Kwamba huyu mtu labda ana kigugumizi, au huyu mtu labda anapepesa macho, au huyu mtu ana kitu fulani ambacho ni mapungufu yake.
au mwendo wake uko namna fulani. Sijui kama unanielewa. Au akiongea kama analia hivi au anakuwa na kitu fulani. Kwa hiyo yale mapungufu na ule na vile alivyopewa vile vyote vinanisaidia mimi kwenye kuibuild ile karakta yake. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo ina maana inapokuja kwenye kuizingatia ile karakta yake, mimi simpie kazi. Yaani mimi wahusika wangu siwapagi kazi ya kufanya kile wanachotakiwa kufanya. Kwa maana mara nyingi hivyo vitu tayari ni kama wanakuwa navyo kwa jinsi mimi ninavyowaangalia.
Asante bwana kwa kutudokezea yale ambayo yanafanya wewe kuwa Ephraim Matowo leo hii ama kuwa mwigizaji mzuri hapa Bongo. Kitu chochote cha msingi au ombi ambalo unaweza ukawa nalo kwa bodi ya filamu kama wazazi wako.
Kwanza niseme tu bodi ya filamu kazi yao tunaiona. Huwa napokea sana ushauri kutoka bodi ya filamu, napigiwa simu kutoka kwa members walioko pale bodi ya filamu. Kitu ambacho kikubwa ambacho nilikuwa napenda nikishauri ni kuhusiana na jinsi ambavyo tunaendesha hizi production zetu. Kumekuwa na changamoto sana kwenye watu ambao tunakuwa tunawatumia hasa kwenye maeneo muhimu. Hasa hichi kipengele ambacho tumeongelea kama cha location. Hichi kipengele nakiona ni kipengele fulani cha muhimu sana, lakini kwa upande fulani kimechukuliwa kama cha kidalali. Yaani siwezi kusema cha kidalali dalali, yani kimekaa kiselasela yani. Yaani hakina mfumo ambao yani unaweza ukatusaidia wote. Yaani ina maana upande wetu sisi na wale wenyewe ma location manager. Yaani ma location manager wengi kwanza wanafanya kazi kama wanabahatisha. Sijui ni kwamba hawatambuliki kwenye zile sehemu wanazoenda, labda kuna vibali hawana au kuna kitu sijui hawana ambacho kinawatambulisha kwamba mimi napokuja kuomba nyumba fulani ni kwa ajili ya kitu fulani. Kwa hiyo unakuta stories zinakuwa nyingi. Location manager anaweza kukupa nyumba, mwenye nyumba naye akaja na story yake. Yaani kama ni kitu hakijakaa kwenye mfumo fulani mzuri. Sasa sijajua bodi hapo watatusaidia kwa namna gani nao ma location manager. Hasa pia kushoot kwenye maeneo muhimu kama ya vituo vya polisi, mahospitali makubwa. Kuna maeneo mengi ambayo pia ni nyeti kidogo pia kuna wakati tunahitaji. Naona kama tungepata unafuu kidogo wa vibali au kitu fulani kingerahisisha kazi yetu zaidi. Jambo lingine ambalo nilikuwa napenda ni kwamba ni kwenye upande tu wa mikataba kuwe na kitu ambacho kinatubana wote. Ina maana sisi waandaaji pamoja na timu nzima, waigizaji, crew na waandaaji wote, pale ambapo tunaenda kinyume kwenye mikataba au kwenye protocol au kwenye mipangilio ya kazi zetu. Yes, kwa mfano kama labda unakuta labda mwigizaji tu labda mna shoot, unafika katikati anaamua kukuambia labda kazi mimi sitaki kuendelea nayo. Sijui unanielewa, na series bado inaendelea. Nimepata kazi nyingine wananilipa zaidi. Unaona vitu vya namna hiyo. Lakini ingekuwa kuna mfumo kwamba wewe ulipokubaliana na hili jambo, ulikubali uanzie hapa, itabidi uende mpaka ulimalize. Kama utaenda kinyume, basi bodi wawe na jambo la kuweza kumuadabisha yule mtu kwa haraka sana. Yes, nadhani hicho pia ni kikubwa ambacho nilikuwa nakiomba.
Bodi ya Filamu Tanzania tunasema filamu ni biashara.